Wa burudani, nini upande mwingine ambao unaofuatilia sana na unaburudika kupitia Azam TV?
Mi napenda hiyo Ottoman kwa sababu Ottoman ukiangalia vile vita vyao walikuwa wanapigana ni vya kizamani.
Acha bwana.
Sio kama sasa hivi manyuklia sijui mabunduki mani a a. Yaani mapambano ni man to man. Kwa hiyo mi napenda ile man to man kama mnavyopigana boxing. Kwa man to man hiyo wanapigana watu mapanga, wanapigana watu na visu, yani mnakutana face to face, sio za kutumiana mabomu tu. Mtu kakaa na kompyuta anabonyeza bomu linaruka linaenda kuua watu. Mtu anatakiwa uliwe na mtu.
Kwa hiyo muda ambao unaopata wewe kupumzika, umeshatoka gym, umeshatoka kwenye vikao vyako huko vya uongozi, unaburudika kupitia tamthilia ya Ottoman.
Ni Ottoman naipenda sana na nafuatilia jinsi gani harakati za dini kwa sababu mi pia ni mtu wa dini. Yes, nimeokoka, nampenda Yesu. Yes, kwa
Kwa hiyo Ottoman unaifuatilia vizuri pia na unajifunza vitu vingi kupitia kwenye imani ya dini.
yes, najifunza vitu vingi kupitia kwenye imani ya dini kwa sababu mule naangalia kuna historia, kuna Waroma mule, alafu kuna hizi harakati za Waislamu ambazo jinsi gani walivyoweza kusambaza dini.
Wow.
Naona kuna makuhani, kuna mtu alikuwa anaitwa Kuhani Gregory, nilikuwa nampenda sana. Aliweza kujichanja akahifadhi kitu kwenye mwili wake. Kwa hiyo ile ni spirit ya ajabu sana ya kiimani. Yes.
Na kitu gani kikubwa ambacho wewe labda kimeweza kukubadilisha kupitia tamthilia hii ya Ottoman?
Kitu nilicho kiliweza kunibadilisha mimi kupitia Ottoman ni watu wanavyopambania imani, kwa sababu kama sisi Wakristo imani, umeambiwa kama una imani kama punje ya haradali tunaweza kuambia mlima huu toka hapa hamia hapa. Hiyo ni imani ndogo sana. Haradali kama unavyoelewa ni punje, ni kipunje kidogo sana cha mchicha chenyewe kikubwa. Kwa hiyo imani sasa, Osmani anapigania imani kwamba yeye anaamini kwamba atakuja kuwa mmiliki wa maeneo makubwa ya eneo lake na majirani zake pia. Ya, ndo hivyo.
Sawa mzee, mimi huwezi kuniacha hivi hivi bila ya wadau wangu, kwa sababu najua wanakufuatilia sana na ambao pia wanafuatilia tamthilia zetu. Unawaambiaje wale wote wadau wote wa Azam TV na wale pia ambao wanaokosa kufuatilia tamthilia ya Ottoman?
Kwanza tuwe wazalendo. Azam TV ni kingamuzi chetu wana Afrika Mashariki na Kati. Kuachana kuna vingamuzi vingine sihitaji kutaja majina, itakuwa matatizo, lakini Azam ni kingamuzi chetu wa Tanzania. Kwa hiyo kama alitufundisha Rais wa awamu iliyopita marehemu, alikuwa anazungumzia kwamba uzalendo. Kwa hiyo Mama Samia naye pia akasimamia uzalendo, tuwe tunapenda vyetu kwanza. Ndio maana hizi Azam napenda kitu kimoja, zile wanazungumza lugha za Kituruki, lakini kuna watu wana translate. Kwa hiyo tumeshapiga hatua kukuza lugha ya Kiswahili, kuonekana kwamba lugha yetu ni bora zaidi. Yes, ndio.
Bwana, shukrani sana kwa time yako.
Asante, asante.
Alright. Mtazamaji, tunaongea tamthilia, tunazidi kuongea tamthilia na Mrisho Senga. Endelea kuangalia vipindi ambavyo vinaendelea hapa hapa kupitia AzamTWO.